Wa 4.
Starting from verse 1 to verse 4. Chapter 12, from verse 1 to verse 4.
Bwana Yesu asifiwe. Shika. Somea hapo mahali.
First Samuel 12 verse 1.
Yes.
It says, Then Samuel addressed the people again, I have done as you asked and given you a king. I have selected him ahead of my own sons, and I stand here, an old, gray-haired man. I have served as your leader since I was a boy. Now tell me, as I stand before the Lord and before his anointed one, whose ox or donkey have I stolen? Have I ever cheated any of you? Have I ever oppressed you? Have I ever taken a bribe? Tell me, and I will make right whatever I have done wrong. No, they replied, you have never cheated or oppressed us in any way, and you have never taken even a single bribe.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo Samueli alikuwa anaelezea watu.
Those are the words that Samuel was spreading to the people.
Sababu wakati Samueli Mungu alimchagua,
Because after God has chosen Samuel,
yeye alifanya kazi yake kulingana na vile Mungu alimuongoza.
he did his work according to the will of God.
Ne hakuwahi fika mahali ya kusema kwamba Mungu nimechoka.
He never reached at some time by saying, God, I'm tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa sababu wakati alichaguliwa,
Because the time he was chosen,
alijua kazi ya Mungu hakunanga kuchoka.
he knew that the work of God, there is no getting tired.
Hata kama iwapo ataondoka katika hii dunia,
Even if there is a time that he went away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu ataendelea kufanya vile ambavyo alifanya, vile alimchagua ataendelea kuchagua wengine.
God will continue doing the way he chose him.
So Samueli anafika mahali wakati watu wanainuka kwake.
Samuel reached at a time when some people were raised against him.
Anaona hawa watu washamdharau
He saw that these people, they have already turned against him.
na wamemchukua kuwa yeye amezeeka,
And they picked him as if he's someone who is old.
na wakaona ya kwamba hawezi endelea tena kufanya kazi ya Mungu.
They saw that he can't continue doing the work of God.
Na vile mawazo ya hawa watu vile ilikuwa,
According to their thoughts,
kwa akili zao walikuwa wanataka lazima wawe na kiongozi,
in their understanding, they knew that they need to have a leader.
sababu bila kiongozi walikuwa wanaona hawako salama.
Because without a leader, they saw that they are not safe.
Walikuwa wamezoea kuona kiongozi ambao wanaona na macho.
They used to see the leaders whom they can see with their eyes.
Hata wakiambiwa ya kwamba Mungu ndio kiongozi wetu,
Even if they were told that God is our leader, they never believed.
hawakuwa wanaamini. Wao nia yao ilikuwa ni waone kiongozi na macho hivi.
Their work was to see a leader with their own eyes.
So wakati walipopiga mahesabu zao wakaona ya kwamba Samueli amezeeka
After they have seen that Samuel was old
na hakuna mwingine atakaye kuja nyuma yake,
and there was nobody else to come at their place,
wakaamua kuchagua kiongozi wao.
they decided to pick their ruler.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa hapo ndio Samueli anainuka na kushangaa,
That is whereby Samuel raised against them.
mbona hawa watu hawakuja kuniuliza ushauri?
He asked himself any questions that why are these people,
Bwana Yesu asifiwe. Na mbona wamefika mahali kunidharau mimi?
why have they turned against me?
Sababu tumekuwa na wao pamoja,
Because I have been with them, they have never seen my wrongs.
hawajaona makosa yangu. Mpaka anauliza ni nini ambayo nimewafanyia mkose kuniuliza.
And he asked, what have I done to you so that you cannot listen to me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Anashangaa hata kama amewahi kosea mtu, alikuwa anauliza,
He were asking himself, why have I done?
je, kuna Nimewakosea
Is there something that I have wronged you?
ama kuna kitu ya mtu nimepokea?
Or there is something that I have received from anybody?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini wanasema wao ya kwamba hakuna kitu umetufanyia,
But for them, for they say that there is nothing you have done for us.
hakuna kitu umetutendea tangiwa uanze kufanya kazi yako.
There is nothing that you have done for us since you started your work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini wao kwa macho yao,
But for them at their own sight, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe, kwa kufikiria kwao waliona ya kwamba ni kama wamefika mwisho,
According to their thinking, they thought that they have reached at an end.
lazima wawe na kiongozi.
It is a must we have a ruler. We have a ruler.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Samueli hakukataa na maombi yao,
Samuel didn't refuse their prayers.
akasema ya kwamba iwapo hivyo ndio mmetaka
He said, if that is what you want,
na hakuna jambo ambalo mimi nimewakosea mbaya,
and there is nothing I have wronged you,
basi wache ifanyike vile mnataka.
so let it be done the way you want it to be.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio yalikuwa mambo ya Samueli aliyoyasema,
Praise Jesus. That were the words of Samuel.
lakini baadaye Samueli anawakumbusha ya kwamba
But after Samuel told them,
hata kama mnachagua kiongozi kuwa mfalme,
even if you are looking for a leader to be a king,
lakini mjue ya kwamba Mungu mwenyewe ndio mfalme.
but remember God himself is the king.
Hata kama mtachagua mwanadamu,
Even if you will choose someone else,
Mungu ndiye atabaki kuwa mfalme wetu.
God will remain the king, will remain to be our king.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa nini Samueli alisema hivyo?
Why did Samuel say that?
Uwapo Mungu alikuwa amefika mahali
Because God reached at a time,
anataka kila mtu ajisimamie kwa uwezo wake,
he wants everyone to stand at his own.
ajue ya kwamba Mungu ndiye mfalme, tunaripoti kwake.
By knowing that God is the king of himself.
Lakini wao wenyewe wanaendelea kurudi katika utumwa,
But for them, they continued being hard,
kusema ya kwamba lazima tuwe na kiongozi.
saying that it is a must we have a ruler.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Samueli akaamua kuwaachilia,
Samuel decided to leave them.
lakini akawaambia iwapo mmefanya hayo,
But he told them, if you have done this,
mkumbuke ya kwamba kuna adhabu ambayo itawafuata,
remember that there are some of the situations that will follow you.
sababu hamjataka Mungu mwenyewe awaelekeze,
Because you have not allowed God to lead you.
nyinyi wenyewe mumejielekeza.
It is you who is leading yourselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hapo tulikuwa tunajifundisha nini?
What have we learned from there?
Kuna vitu ambavyo mimi nimeshuhudia mingi.
There are some of the things that I have testified or have witnessed.
Kuna mambo ambayo sisi ndio tumeokoka,
There are some of the things
ambayo tunaweza fanya mambo ya kihekima kama tumekaa chini
that we can do when we have sat down,
na tuseme ya kwamba sisi ambao Mungu ametuneemesha
saying that God has enabled us.
tunaona mbaya na lile nzuri,
We have seen bad and good.
tunaweza chakua kitu fulani
We can choose something
ama tuchakue mtu fulani awe katika position fulani.
or choose someone to be in another position.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna kuchakua kwengine ambao kunahitaji Mungu mwenyewe.
There is something that God himself can choose.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna mamlaka yengine lazima tuweke mbele za Mungu
There are some of the authorities that we have to put in front of God
ili Mungu mwenyewe akuwe ndiye anayechakua,
so that God himself can choose.
lakini sio kukaa chini kwa sababu tuko na hekima na neema
Not that we can do relying on our own saying that we have the grace
tuseme ya kwamba fulani ametosha katika hii kitengo,
and we say that this person is enough at this position.
alafu mambo ikishaumana
So if some of the things change,
tunazoea kusema ya kwamba kila wakati kuna kwanga na challenge, itabidi tuzoee,
we start saying that everything is having a challenge, so we have to be used to.
sababu tumejichagulia sisi wenyewe kwa kuwa tuko na neema.
Because you have chosen by ourselves saying that we have grace.
Mungu tunamweka kando katika uchaguzi wetu, katika mambo yetu,
We start putting God aside in our plans.
alafu mwishowe mambo yanaharibika.
So at the end things get scattered.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna vitu mingi nimeangalia katika hata hizi kazi tunazozifanya.
There are many of the things that I have been seeing when or at the works that we always do.
Kile kitu ambayo Mungu wanga anataka zaidi ya maisha yako,
Everything that God needs in your life,
awe mbele katika mambo yako,
let Him be in front of everything.
awe ndiye yeye anayekupangia kila ambayo utafanya kesho,
Let Him be the way He wants you to be tomorrow,
lakini sio we mwenyewe kuwa unajipangia.
but not you planning for yourself.
Hata kama unapanga maisha yako vile yatakavyokuwa,
Even if you plan for your life how it will be,
ama kama utachagua heri ambayo utaenda kuishi,
or the way you will choose a place where you will go and stay.
lazima umtangulize Mungu katika mambo yako.
It is a must that you have put God in front of your life.
Lakini kile kitu ambayo kimetuangusha sisi
But the thing that is failing us,
sana sana, tunaangalia vitu kwa macho ndio tunafanya,
we look things with the eyes, we look at the things that we are doing with our own eyes.
lakini kuangalia vitu katika kiroho na kuvitendea ni ngumu kwetu.
But looking things in the spirit and doing according to it, it is very difficult.
So unakuta yale ambayo tunayaona ndiyo mengi kuliko ambayo yako rohoni,
You find that some of the things that we see it is too much than the things in our hearts.
halafu mwishowe mambo yanaharibika.
So at the end, things get spoiled.
Tunasema ya kwamba lazima hii dunia tukue na challenge.
We start saying that in this world, challenges must happen.
Hiyo challenge ni Mungu aliruhusu ama ni we mwenyewe?
Is that challenge God? Is God the one who have allowed that challenge to come into your life, or it is yourself?
Hapo ukiangalia Samueli anaendelea kusema ya kwamba
If you look, Samuel continues saying,
iwapo mumeona huyu mtu ako na vitu,
if you have seen some that person is having things,
ama mumeona kuwa ako na hekima fulani,
or you have seen that he has some of the authority,
ama mumeona kazi ya Mungu hako na hekima,
or you have seen the work of God, he has the authority.
alafu mkaamuka mkasema ya kwamba huyu ametosha,
Now you start saying this one is enough, without asking God questions.
bila kumuuliza Mungu ushauri. Wapendwa, hapo Samueli anawaambia kwamba baadaye
Beloved ones, there Samuel says it later.
mutakuja kujionea yale ambayo mmefanya,
You will come to witness what you have done,
sababu hamukuweka Mungu katika ushauri wenyu.
because you never let God in your position.
Na hata kama mambo ambayo yametulia,
Even if things are relaxed,
kuna Mungu ako kazi yake anafanya.
there is God doing something there.
Ni bora kungojea Mungu katika maisha yako,
It's you to wait for God in your life.
kuwa mshauri kwa kile ambacho utaenda kukifanya,
Be ready in everything you are going to do,
lakini sio we mwenyewe kuwa ushauri wa maisha yako kila wakati.
but not you being at your own or at your own understanding every time.
Sababu unakuta mostly 80% tunafanya vitu kulingana na vile tumeona,
Because mostly you find 80% doing according to how we want.
lakini vile Roho anaona ni uchache sana ndani yetu.
But how the Holy Spirit sees it is very few.
Kuona ya kwamba labda fulani ametoshea kuwa mahali pale,
Seeing that maybe someone is enough being there,
mkishamchukua mnamweka pale,
if you choose him, you put him aside,
atafanya kazi vile ambavyo mmetaka.
he will do the works according to you, to what you want.
Lakini wakati itakapofika Mungu mwenyewe anataka kuonyesha kazi yake,
But at the time God will come to reveal his work,
yule ambaye mmemchagua mkaweka pale,
the one you have chosen,
wapendwa, inakuja kuwa tofauti na vile Mungu yeye alikuwa anataka.
it will be different to how God wanted.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona watu wanarudi nyuma katika maisha,
Praise Jesus. That's why you have seen people backsliding in life,
sababu uamuzi yao ambao wanaamua kila wakati ndani ya maisha yao,
because what they decided in their lives,
wanaamua vitu kivyao,
they decide according to themselves.
hawaweki Mungu katika uamuzi wao.
They don't put God in their decision.
Mwisho wanaanza kulaumu.
At the end, they start complaining.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama tunapoendelea kumalizia,
Praise Jesus. So if we finish,
kuna mambo Samueli alikuwa anaangalia iwapo amekosea mtu yoyote,
there are some of the things that Samuel saw. If he has wronged everyone, anybody, if he have ever stolen someone's thing, item,
kama ameiba kitu ya mtu ama ameitisha mtu kitu,
or he's asking for something,
Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu asimame na aseme.
Praise Jesus. And that person must stand up and say, Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Iwapo saa hii tumefika mahali hapa,
So now we are here.
mimi naweza simama na hiyo mistari
Can I stand with those scriptures
niseme ya kwamba nani anaweza simama aseme nimemwibia?
by asking who is saying that I have ever stole for him or her?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua kwamba nimeibia wengi.
Praise Jesus. I know that I have stolen too much.
Kama ni kutanganyia, nimetanganyia wengi.
If it is to lie, I have lied too much.
Hiyo ilikuwa mistari watu ambao wamekomaa katika kiroho,
Those scriptures were for those people who have grown in spirit.
lakini walikuwa wanaona ya kwamba wale ambao wanaongozwa
But they saw that for those whom they are ruling,
tabia zao washazoea kuwa na kiongozi.
their behaviors, they got used to the rulers.
Hata wengine hapa ndani
Even others inside here,
vile wanavyoona hapa ndani kunaendeshwa,
the way they see people moving in this place,
wanasema fulani awe kiongozi.
they say, let this one be our leader.
Wamesahau kuwa Mungu ndio kiongozi wetu.
They have forgotten that God himself is a ruler.
Kila mtu anaripoti kwa huyo,
Everyone is reporting to that person.
lakini wao wanatafuta kwa kuripoti kwa mwanadamu,
But for them, they are depending on reporting to the people of the world
na vile mawazo ya mwanadamu vile anavyowaza hivyo ndio inaenda kufanyika
and how they think. That is how it will be.
mpaka mwishowe anaanza kurudi katika akili. Wapo utapata akili,
Until the end, that is where he will come to realize
unakujangu unapatilika.
you will come to change.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
So tuangalie katika maisha yetu.
So let us look into our lives.
Iwapo unakaaga chini kusema ya kwamba lazima tuchague kiongozi wa mahali fulani,
If you sit and say, let us choose this one as a leader,
je, angalia Mungu umemwachia position gani yeye afanye kazi yake,
look the position that you have given God to rule,
ili isije mahali ikakumania
so that it will not reach at a place.
alafu baadaye tuanze kuleta mgawanyiko.
So you bring some of the things and you get
Bwana Yesu asifiwe.
separated. Praise Jesus.
Wakati Samueli aliwaachia uamuzi wao,
When Samuel decided,
walifurahia kwa muda mchache,
they were happy for a short time.
wakashangilia, wakasema maamuzi yao yalikuwa sawa.
They were happy saying that their decision is okay.
Lakini baadaye mwisho wa maamuzi yao,
But after, at the end of their decision,
Mungu hakutaka kuwaonyesha mapema kila ambacho walikifanya.
God did not want to show them earlier.
Aliwapea muda waendelee kujifariji kwa mambo yao.
He gave them time so that they can enjoy their lives.
Iwapo wangekuja waijikundue mapema
If they were able to remember,
na wangerudi kwa Mungu kubadilika kila ambacho walichofanya,
they would have come to Jesus and said what they have wronged.
Mungu ndiye angewabadilishia ile mfalme ambao walimchagua
God would have changed everything in their lives
na angetengeneza mahali ambapo waliharibu.
and would have made a way in their lives.
Lakini kwa kuwa hawakukumbuka,
And because they never remembered, they continued pleasing themselves.
wakaendelea kujifariji, mwisho wao mfalme wao alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameshapotea,
At the end, their king got lost
maisha yake yakawa yameharibika,
and his life was spoiled.
hata vile ambavyo aliisha na kukufa kwake.
And according to how he ended, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio inakuwa mfano kwa wengine kuhubiri kuhusu tabia zake.
Now that is an example to others.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wanadamu wao wenyewe kujichagulia,
Praise Jesus. Because of the people choosing their leaders.
na waliambiwa vizuri, kumbukeni ya kwamba Mungu ndiye mfalme.
And they were told very well that remember that God is the king himself.
Hata kama mtachagua wa hii dunia,
Even if you will choose of the world, God is the king.
Mungu ndiye mfalme wetu. Kila mtu inafaa ripoti kwake.
Everyone must report to him.
Lakini nyinyi mmetaka mwanadamu,
But for you, you have decided to choose somebody, someone.
endeleeni.
Continue.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
So mimi siongezei mingine kwa hiyo,
I have not too much to add on that.
kulingana na vile muda iko,
According to how everyone is,
wacha nifikie mahali pale,
let me end from there.
na Mungu akawabariki.
And may God bless you.